J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info. Hizi ni update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa zaidi tumeona taarifa mara kadhaa zikitokea kuhusu mshambuliaji wa Young Africans Clement Mzize anahitajika na vilabu vikubwa barani Afrika. Na hiko kitu kimekuwa kikisambaa kwa kasi tangu dirisha kubwa la usajili linafunguliwa, na hivi sasa bado tetesi zikiwa zinaendelea kwa kasi sana kuhusu Clement Mzize maarufu kama Walid Mzize. Tunaona pale Yanga sajili ambazo zimefanyika katika dirisha kubwa la usajili. Clement Mzize ameongezewa Jean Baleke, ameongezewa Prince Mpumelelo Dube, na bado pia yupo Kennedy Musonda ambaye alikuwepo naye msimu uliokwisha. Lakini kikubwa tunashuhudia bado Clement Mzize akiendelea kupata namba kwenye kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi kutokana na ubora wake. Na kuna muda mashabiki wanafika mbali sana, wanasema kwa nini Miguel Gamondi huwa mara nyingi anaanza na Clement Mzize, nje anamwacha Prince Mpumelelo Dube, nje anamwacha Jean Baleke, anamwacha Kennedy Musonda. Kuna kitu special ambacho amekiona mwalimu Miguel Gamondi. Sasa hapa Wilson ORUMA anakuja na andiko kuhusu ofa ya Wydad Athletic Club maarufu kama The Red Castle, ikimaanisha ngome nyekundu. Bado hawajavunja ile imani yao kumsajili Clement Mzize. Bado wanahitaji saini ya mshambuliaji huyo wa Young Africans kwamba anaweza kwenda kuwasaidia katika michuano ambayo wanashiriki, lakini pia wakipigania zaidi kule katika mashindano ya vilabu duniani. Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hiki kitu, lakini kabla sijakusomea, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema kwamba Wydad Athletic Club maarufu kama The Red Castle Wydad Casablanca hawajaondoa kabisa uwezekano wa kupata saini ya Clement Mzize, ingawa Yanga Afrika hawapo tayari kufanya hii biashara kwa hivi sasa. Kocha mkuu wa Wydad Casablanca ambaye ni raia wa South Africa Rulani Mokwena ni mshabiki wa kutupwa wa Clement Mzize na ana shauku kubwa ya kufanya naye kazi. Ripoti kutoka ndani ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca zinadai Rulani Mokwena ameenda mbali na kumfananisha Clement Mzize na nahodha wa zamani wa Ivory Coast na legend wa Chelsea Didier Drogba. Rulani anasema timu ijayo baada ya Yanga Afrika ni muhimu sana kwa ukuaji wa kipaji cha Clement Mzize. Wydad Casablanca wanamthaminisha Clement Mzize kwa US dola 200,000 na Rulani Mokwena ameona kama sehemu muhimu ya projekti yake kuelekea kombe la dunia la vilabu 2025. Kama ilivyo kwa Rulani Mokwena, kocha mkuu wa Yanga Master Miguel Gamondi ni shabiki namba moja wa Clement Mzize na alishatoa msimamo wake kwa viongozi wa Yanga Afrika kwamba hauzwi ingawa kuna ofa nyingi zikihitaji huduma yake. Clement Mzize pia anatazamwa na Taifa Stars kama mshambuliaji tegemezi kuelekea AFCON 2027 ambapo Tanzania itakuwa mwenyeji pamoja na Kenya na Uganda. Hiyo ndio taarifa ambayo anaitoa Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba bado Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club wao hawajakata tamaa au hawajaitupia mbali ile ofa yao kuituma kwa Young Africans kwamba wanamhitaji Clement Mzize au Walid Mzize, na kocha Rulani Mokwena ni shabiki mkubwa anavyosema kwa taarifa ya Wilson ORUMA, ni shabiki mkubwa wa Clement Mzize na ni moja kati ya wachezaji ambao wana mpango nao kama ni projekti yake ya ushiriki wa kombe la dunia la vilabu kwa mwaka 2025. Maoni yako ni yapi kuhusu taarifa hii ambayo anaitoa Wilson ORUMA akitupa update au tetesi za usajili hivi sasa akisema kwamba bado Wydad Athletic Club wanahitaji saini ya Clement Mzize? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2025 na nafasi za kujiunga kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2025. Shule inatoa michepuo ya Sayansi, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri pale ambapo anapomaliza kidato cha 4, lakini pia kupata matokeo mazuri pale ambapo anapokuwa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu. Sasa Sullivan Provost pia anatoa yale masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.